Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Moja ilisemekana ni safu, rangi bado haijawa identified, na ndio maana nasema ni premature swali, tupewe nafasi ili tuendelee kufuatilia, na ndio maana tunawashikilia baadhi ya watu ambao tunahisi kwa namna moja au nyingine wameshirikiana. Haiwezekani mahali hapo watu wakaingia kirahisi namna hii. CCTV kamera haionyeshi vizuri upande walioingilia. Kwa hiyo pengine alikuwa ni maandalizi ya kuweka mazingira hayo hivyo. Lakini pia wamepiga risasi kabla ya kumteka. Piga risasi juu na mwisho wakamteka kumuingiza kwenye gari. Kitendo hicho si chepesi, hakuna firimbi iliyopigwa, hakuna mayowe yaliyopigwa, mpaka taarifa tunakuja kuipata baadaye kiasi hicho. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunaendelea na upelelezi, na mara baada ya kufikia mahali ambapo tutakuwa tayari tuna taarifa ambayo ni matokeo ya uchunguzi, basi tutarudi kwa umma kwa ajili ya kuwaeleza nini kinaendelea.
Kuna watu wote ambao
Tunao sasa hivi wako watatu na hatutawataja majina sababu za kiupelelezi.
Kama kamanda wa polisi, unatoa wito gani kwa wananchi kwa muda huu sasa?
Wananchi, nimeshatoa wito kwamba yeyote atakayekuwa na habari yoyote ambayo itaturahisishia kumpata Dewji, basi tunaalika taarifa hiyo itufikie mapema. Tumewaambia yeyote atakayekuwa anajua lolote juu ya jambo hili, yeyote atakayekuwa anajua wazungu waliofanya kitendo hiki cha kinyama mahali walipofikia, shughuli wanazozifanya hapa, basi atupe taarifa ili tuweze kumfikia na kumtia mbaroni. Kwa hiyo ninakaribisha Watanzania wote na nyewe waandishi wa habari. Hili ni tatizo linachafua taswira ya nchi yetu ambayo ni nchi ya amani, inasifiwa huko nje. Sasa wanatoka nje kuja kutaka kutuchafulia. Kwa hiyo tuunganishe nguvu ya pamoja ili kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa.
Kisha
Taarifa nilitoa pale eneo la tukio kufuatia taarifa iliyokuwa imeripotiwa juu ya kutekwa mfanyabiashara maarufu Mohamed Dewji maarufu kwa jina la Mo, ambaye alfajiri ya leo aliripotiwa kutekwa na watu wasiojulikana. Taarifa hadi mchana huu bado hakuna taarifa mpya. Dewji bado tunaendelea kumfuatilia, kuwafuatilia watu waliofanya uhalifu huo wa kumteka. Zipo taarifa mtaani kwamba ameshapatikana, wengine wanadai amepatikana kule Coco Beach, lakini taarifa kutoka meza yangu hii na taarifa ambazo sasa ni taarifa rasmi bado hajapatikana, wala wahusika bado hawajakamatwa. Jeshi la polisi linaendelea na operation kali kufuatia tukio hilo. Mikoa yote mitatu tunaendelea na ufuatiliaji wa karibu ili kuhakikisha kwamba tukio hili ambalo ni la aina yake na ambalo limefanywa na raia wa kigeni halipati nafasi ya kuchafua taswira nzuri ya Tanzania, kwa maana ya mahali ambapo uhalifu vinaendelea kukemewa kwa pamoja, lakini mahali ambapo watu wameendelea kuita ni kisiwa cha amani. Kwa hiyo niseme tu kwamba ninawaalika wananchi wote kama nilivyosema asubuhi, tuendelee na ufuatiliaji wa pamoja ili kuhakikisha kwamba wahusika tunawafikia mapema iwezekanavyo, lakini wanatiwa mbaroni.
kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.